KTN Leo na Ali Manzu.
Barabara kabisa mtazamaji, popote ulipo, hujambo au jioni njema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Oktoba 2014. Tuna taarifa kutoka sehemu mbalimbali, ikiwemo taarifa ambayo hivi sasa tunaifuatilia ni majadiliano yanaendelea kati ya viongozi wakuu wa walimu pamoja na ile tume ya kuajiri walimu kuhusu mishahara yao. Je, kuna uwezekano wa mgomo? Tupate vidokezo. Bunge la mhoji Waziri Ngilu pekee, huku wanasheria wakuu wakilalamikia kuongezeka kwa mwenendo wa ukiukaji wa maagizo. Wanafunzi wa chuo kikuu washukiwa kushiriki kwenye utekaji nyara wa kijana mdogo huko Eldoret. Je, juhudi za Waziri Ngilu kurekebisha afisi za ardhi zimezaa matunda yoyote? Washikadau wasema la hasha. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tishio la mgomo wa walimu kuathiri mtihani inayoanza wiki ijayo limenukia baada ya chama cha KUPPET jioni ya leo, yani muda mchache tu kutoka sasa, kuondoka kwenye mazungumzo ambayo yanayoendelea kwa sasa katika makao makuu ya tume za huduma ya walimu nchini, yani TSC. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki amekuwa tangu asubuhi akifuatilia mazungumzo hayo na hivi sasa tunaungana naye ama anaungana nasi kwa njia ya simu ili kupata kutuarifu na kinachoendelea sasa. Ndugu Mtalaki, sijui kama unanipata.
Na kupata Manzu.
Vyema kabisa. Kumekuwa na majadiliano ambayo yameendelea kuanzia nyakati za asubuhi yakashika kasi kuanzia mwendo wa saa 8 kama sijakosea. Labda kufikia sasa, kipi kinachoendelea kutoka sehemu hiyo ya TSC?
Na bado nipo katika jumba la TSC hapa jijini Nairobi, na kufikia sasa bado mazungumzo yanaendelea, lakini cha mno ni kwamba upande wa KUPPET wameweza kujiondoa kutoka kwa mazungumzo hayo, sababu kuu akisema kwamba mazungumzo yameweza kugomba mwamba. Kiini kikuu kikiwa ni kwamba upande wa serikali hadi sasa haujaweza kuwasilisha pendekezo lolote ambalo linaweza la kuongeza walimu mishahara. Na kutokana na hilo basi wameweza kusema kwamba hawana budi ila kuitisha mgomo wa kitaifa ili kushinikiza serikali kuweza kuongeza marupurupu na mishahara ambayo wanaidai. Jambo lingine ambalo limeweza kuwahuzunisha ni kwamba Bwana KUPPET wamesema kwamba kukosekana kwa waziri wa elimu Bwana Profesa Jacob Kaimenyi, ambaye hapo awali pia KUPPET na KNUT wameweza kumsuta kwa madai ya kuwa kizingiti kikuu kwa kupatikana kwa mwafaka kati ya pande hizo mbili. Hiyo ni jambo moja ambalo upande wa KUPPET wameweza kulalamikia, na KUPPET pia wameweza kutueleza kwamba muda mchache tu uliopita kwamba iwapo serikali haitaweza kuwasilisha pendekezo lolote au mwafaka kupatikana katika siku 7 zijazo, basi watakuwa wanaanza mgomo rasmi. Na iwapo wataanza mgomo rasmi, basi siku hiyo ambayo itakuwa ni Jumanne ijayo itakuwa kwenyewe itakuwa inakumbana na siku ambayo wanafunzi wa kidato cha 4 au KCSE wanakuwa wanaanza mtihani wao kote nchini. Lakini kwa sasa cha mno ni bado upande wa muungano wa walimu nchini KNUT bado unaendelea na mazungumzo hayo, na bado tutaendelea kusubiri kuona ni vipi ni upande wa KNUT wataweza kutoka na taarifa zetu kutoka upande huu, na tutaweza kupasha katika habari zetu zijazo. Mwanzo
Mtalaki, kwa ufupi tu labda katika hisia zao wale ambao wanaendeleza mazungumzo hayo, je, kuna matumaini? Maanake kumbuka mitihani ya kitaifa inakaribia. Je, kuna matumaini yoyote labda huenda mwafaka ukapatikana?
kufikia sasa tumeweza kuongea kuna maafisa ambao wengine wako kwenye mazungumzo kwenye mkutano huu kwa sasa, na inaonekana bado mwafaka haujaweza kuwafikiwa kufikia sasa, lakini nafikiri cha mno tuweze kusubiri kwamba upande wa KNUT watakuja kutoka na habari gani, maanake kufikia sasa upande wa serikali inasemekana kwamba hawajaweza kutoa pendekezo lolote. Sasa upande wa walimu basi tunaweza kusema bado hakuna sahani, bado ni tupu kufikia sasa.
Asante sana, asante sana Ise Francis Mtalaki, na tutaendelea kufuatilia taarifa hizi mtazamaji, na utapata taarifa zaidi kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Tukiendelea na taarifa nyingine, licha ya afisi ya rais kutuma waraka rasmi katika bunge la kitaifa lisiwaagize wa mawaziri kufika mbele yake, Bunge hilo limekaidi agizo hilo na badala yake kuionya serikali dhidi ya kuingilia majukumu yake. Kwenye kikao maalum asubuhi ya leo, wabunge waliwakosoa vikali mwanasheria mkuu Githu Muigai pamoja na mwenyekiti wa tume ya CIC Charles Nyachae. Zubeda Koome alifuatilia kikao hicho na hivi sasa anatuletea taarifa yake.
The other two cabinet secretaries who are waiting in the office of the leader of majority to appear at their time have since vanished. They cannot be located.
Ndio hoja iliyotia kitumbua mchanga bungeni, wabunge wakionekana kughadhabika kutokana na hatua ya mawaziri Joseph Ole Lenku na Jacob Kaimenyi kukosa kuheshimu miadi ya kujibu maswali bungeni.
Most of these CSs kept on calling members here, pleading with the members so that they actually endorsed to be appointed. And we did that, Mr. Speaker. Now, when we demand that they come here and provide accountability of what they are doing, Mr. Speaker, they are running away from this house.
I think you should just schedule the ones who are scheduled to come next week. These ones who have vanished should now come and tell us why they are vanishing, and we are sitting here waiting for them to appear before us.
I suggest that you strongly censor the members that have chickened out.
I want to apologize on behalf of the other two colleagues, and that next Tuesday they will appear before the House.
Sawa na Charity Ngilu ambaye aliheshimu wito, mawaziri hao walikuwa wakisubiri muda wao kuwadia, wakati wote huu wakiwa katika afisi ya kiongozi wa wengi Aden Duale, lakini ghafla bin vu wakawa hawaonekani tena, hali iliyowafanya wabunge wengi kupendekeza adhabu kali ichukuliwe dhidi yao.
We need to see on how we can deal with them, and maybe we need to initiate a process of even impeaching them.
Let us not rush and say that we must take and condemn and say we must take the cabinet secretaries to the slaughterhouse. Because even impeachment is a process. Let us take it as a matter of goodwill.
Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale alikuwa na wakati mgumu kuwatetea mawaziri hao, akidai huenda walipatwa na dharura.
Every cabinet secretary shall appear before a committee of the National Assembly or the Senate to answer questions relating to matters for which they are responsible.
Adhuhuri maji yakabadili mkondo na ghadhabu kuelekezewa mkuu wa utumishi kwa umma Joseph Kinyua, mwanasheria mkuu Githu Muigai na mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae.
In what capacity did Kinyua maybe write that letter?
He needed to have vetted that position in Parliament so that he can have some respect to Parliament.
Wabunge waliwalaumu kwa kile walichotaja kwa utafsiri potofu wa sheria ambao umesababisha vita baridi baina ya serikali na bunge la taifa.
Because these people should have finished their business. Now they are left to speak about everything and anything about the Constitution.
They cannot threaten people that if you don't go my way, I'll go to the courts. Speaker, the courts belong to Kenyans. The courts do not belong to CIC. They don't belong to Charles Nyachae.
Ngilu ambaye ni waziri wa kwanza kufika mbele ya kikao hicho cha bunge ambacho kiliketi kama kamati maalum, alizungumzia masuala kadhaa ikiwemo mvutano baina ya afisi yake na tume ya ardhi.
There is something that we think need to be done differently and they think should be done in their own way. That's where people think there is bad blood. However, I think we are really on course.
Mahojiano haya yataendelea juma lijalo. Zubeida Koome, KTN Leo, Bunge.
Mwanagenzi mmoja wa chuo kikuu cha Egerton anazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kuhusika katika utekaji nyara msichana wa umri wa miaka 9 mapema hii leo. Yadaiwa kijana huyo pamoja na mwenzake wa chuo hicho hicho walimteka nyara mtoto huyo na kutoroka naye kwenye gari dogo la kibinafsi. Agnes Penda anasimulia kisa hicho.
Ni siku ambayo mtoto huyu hataisahau. Ametekwa nyara na kisha kupatikana. Ni msichana umri wa miaka 9 aliyekuwa akisubiri basi la shule pale alipohadaiwa na wanaume wawili na kuingia kwenye gari moja dogo la mtu binafsi.
Waliniambia ati gari imeniacha, ati nipande, nikafikiria nawajua.
Mhusika wa kisa hiki ni mvulana wa umri wa miaka 19 Victor Mwania ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton. Anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Moi's Bridge. Yeye na mwenzake walikodisha gari dogo ili kulitumia kwenye uhalifu huo.
Tumeambiwa ni Probox na nyuma walikuwa wamefunga number plate.
Familia yake ilifanikiwa kumpata baada ya kuripoti kwa polisi waliochukua hatua mara moja. Waliwaandama washukiwa hao ambapo ilibidi wafyatulie risasi magurudumu ya gari hilo ili kulisimamisha.
Walifuata pande ya Cherengani, wengine wakafuata pande ya Kachibora, wengine maili 8, watu wakazunguka namna hiyo. Sasa vile tulikuwa tunaendelea kutafuta, ndio tukaelezwa kuna gari imepatikana pande ya ziwa.
Mshukiwa mmoja ambaye pia anadaiwa kuwa mwanafunzi wa chuo hicho alitoroka. Wavulana hao waliojulikana kama Richard Gitamari wa umri wa miaka 22 na Victor Mwania wa umri wa miaka 19 walitaka kumtumia kama chambo cha kujipatia shilingi milioni 5 kutoka kwa wazazi wa mtoto huyo.
Alikuwa anataka 5 million, mimi alikuwa nipea 200,000.
Kwa msichana huyu ambaye alionekana na majeraha madogo, pengine hali ingekuwa mbaya zaidi. Agnes Penda, KTN Leo.
Wengineko, washikadau katika sekta ya ardhi wameelezea hali ya kutoridhishwa na kasi ya mageuzi yanayodaiwa kufanywa na waziri wa ardhi Charity Ngilu. Kupitia ripoti yake, shirika moja la kutathmini masuala ya ardhi nchini limesema changamoto za zamani kwenye sekta ya ardhi bado zipo. Nicholas Wambua anaarifu zaidi.
Hi, how are you doing? Are you working here?
Miezi michache iliyopita, waziri wa ardhi Charity Ngilu amekuwa mwenye shughuli nyingi kwenye afisi kuu ya usajili wa ardhi hapa Nairobi na baadaye Mombasa.
And I've never seen anywhere where we sat down to talk about the kind of thing that I have found in the land office.
Na sasa shirika moja linalotafiti huduma kwenye afisi za ardhi na suala zima la ardhi nchini linasema kwamba huduma kwenye afisi hizo ni kama zilivyokuwa zamani.
All the systems are manual. It's not digital. I think we got to tell the country and the stakeholders the truth. The registries, the land registries in Kenya are not digital, they are not automated, and that's why the services are very slow.
Wakitoa ripoti ya utafiti kuhusu mageuzi kwenye sekta ya ardhi na huduma katika wizara husika, wakuu wa shirika hilo wamesema kwamba asilimia 71 wa Kenya bado kufahamu marekebisho yoyote kwenye sekta hiyo.
That means a majority of the service seekers in the registries do not feel the impact.
These issues of duplication of titles and the high level corruption, including the challenge that we have now in Karen, where people cannot tell who owns what, the parcel of land there, it will happen. It will continue.
Shirika hilo linadai kwamba matatizo katika wizara hiyo ni kutumia njia za kale kuweka rekodi za ardhi na kubadilisha usajili wa ardhi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Wizara hiyo inadaiwa kuandamwa zaidi na tatizo sugu la ufisadi, huku Wakenya wengi wakiripoti kuangukia mtego huo ambapo hati miliki zinatolewa kwa njia ya mkato. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, wajuzi wa sheria humu nchini wamelalamikia kuongezeka mwenendo wa taasisi zinazofaa kuheshimika kuonyesha ukiukaji maagizo ya mahakama na ushauri mwafaka wa kisheria. Tume ya Utekelezaji Katiba CIC na Chama cha Wanasheria nchini LSK vimesema mabunge makuu, Seneti na lile bunge la kitaifa yamekuwa yakitoa mfano usiofaa kwa wananchi kila yanapopuuza maagizo. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
This committee should suspend, please not terminate, should suspend the inquiry of Makueni until such time as the Senate has concluded the other legal process of impeachment.
Wanaelewa kwamba wakati mahakama inaamua jambo lolote, uamuzi wa mahakama unakuwa kama sheria, na mawakili ambao wako kwa seneti wanaelewa kwamba sheria inasema hivyo, na wao kujipiga kifua kusema kwamba hawatatambua uamuzi wa mahakama ni labda ni tu kutaka kuonyesha kwamba wao wako na nguvu ama wako na mamlaka kuliko mahakama.
Sasa wakifanya hivyo kidogo inakuwa ni kama ni kazi ya bure, sababu bado mahakama itaweza kusema mlikosa kutii maagizo, kwa hivyo hayo mambo yote mmefanya Ni kinyume cha sheria. Jambo linatakikana la kikatiba sote tuelewe, na haswa uongozi wa bunge zote, nyumba zote mbili za bunge waelewe, ni kwamba ile katiba ambayo tunayo sasa ndio sheria ya juu zaidi, yani the supreme law, na hiyo inapatikana katika kipengee cha pili cha katiba.
And the moment we show that these courts are not able to interpret the Constitution in a lawful manner, in quotes, then we'll be telling people that there is no need of approaching the courts. And that is a dangerous trend because it has an implication on the rule of law.
Na mambo ya ukiukaji wa katiba. Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ambayo pia inakiuka kanuni za katiba ni kwamba kanuni mpya za serikali ambazo zimewataka maafisa wa serikali kushiriki michango ya harambee zimekosolewa vikali mapema hii leo kwenye kikao cha alasiri katika bunge la kitaifa. Wabunge wamesisitiza kuwa wataendelea kushiriki katika shughuli za kuchangisha fedha licha ya onyo kutolewa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Upande wa upinzani umekuwa ukilalama katika siku chache zilizopita kuhusu swala hilo ambalo linasemekana kukiuka sheria ya uongozi na maadili iliyopitishwa mwaka 2012.
The whole of that letter is based on a wrong interpretation of the law. And the fundamental word that flows through the whole of those sections in the letter, Mr. Speaker, is the word solicit. Members don't solicit. They solicit from us. We don't solicit. That body is supposed to be concerned with economic and anti-corruption. Helping a church or a funeral is neither corruption nor economic crime. And to that extent, therefore, Mr. Speaker, may we make it clear to the author of that letter and all those who think like him that we shall disobey it.
So I want to tell my colleagues that that is an opinion we will not, we should not. We should not go and look for money, solicit. But if we have Harambee, please invite us. We will do. Some of us, we believe in the giving. The Bible and the Quran says, give and you get more. We build mosques, we build madrasas.
Mr. Speaker, I think what we should really deal with, that the Anti-Corruption Authority should deal with, is where the process of Harambee is misused and corruption comes into that process.
If you look at what is contained just slightly above your head, we have our coat of arms, and below there it's written Harambee. Yeah? And even honorable members, when you look at the coat of arms just behind your seat here, it's written Harambee. It is a concept, Mr. Speaker, that was conceptualized by our forefathers.
Really, the Ethics and Anti-Corruption Commission needs to appreciate and fully understand the role we play. And I think, the Commission should not be so focused on petty issues as against the serious issues of corruption facing this country.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Jumanne. Pata kamusi ya leo, alafu baadaye nitarudi tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno foronya. Huu ni mfuko wa kitambaa wa kuhifadhia mto wa kulalia ama kukalia. Mfano katika sentensi, baada ya kutandika kitanda pia alibadilisha foronya.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena mtazamaji, naambiwa kumeanzishwa mjadala. Nataka kuuliza foronya ni nini? Foronya kwa Kiingereza inaitwa pillowcase. Kwa taarifa yako. Tuendelee na taarifa nyingine. Zikiwa zimesalia siku chache kwa mitihani ya kitaifa ya kidato cha Cha 4 kuanza kote nchini. Katika kaunti ya Bungoma, mwanamke mwenye umri wa zaidi ya miaka 40, mtazamaji, ambaye ni mama ya watoto walio shule za sekondari, vile vile atakuwa mmojawapo wa watahiniwa. Mama huyo anasema imekuwa ndoto yake kuu kukamilisha masomo yake, hasa baada ya kuolewa akiwa bado shuleni. Robert Wanyonyi kama kawaida basi anatuarifu.
Wakati mitihani ya KCSE ya mwaka huu itakapoanza, macho ya wengi katika kaunti ya Bungoma yatakuwa yamemlenga mama mmoja, Bilea Karani, ambaye licha ya kuwa mama aliyeolewa na ana watoto wane, aliwashangaza wengi miaka 4 iliyopita kwa kurejea shuleni ili kumaliza masomo yake.
Nami nilifurahia, nikamwambia Lea, uko karibu, kuja rudi shuleni usome.
Lea ambaye masomo yake yalikatizwa na ujauzito mnamo mwaka wa 2000, hali iliyomlazimu kuolewa, anasema kuwa alizidi kuwa na nia ya kurudi shule.
Vile niliingia kwa hii shule, ule mwalimu ambaye nilipata aliniambia hii haitawezekana, nimekuja kuwajaribu tu akili. Na mimi nikamwambia hapana, sijakuja kuwajaribu akili, nimemaanisha na utaona. Akaniambia utawezaje huko na watoto kuamka ufika hapa mapema ndio urudi tena nyumbani. Mimi nikamwambia nitajipanga.
Tukasikizana na yeye, nikamwambia mimi siwezi nikaenda shule saa hii, lakini kama wewe nilikutoa shule, kama uko na bidii na roho kama vile tuliakizana tulee watoto wetu mzuri. Akasema ninaweza nikarudi shule.
Lakini hatua yake ya kurejea darasani akiwa katika maisha ya ndoa haikukosa changamoto zake.
Njiani nikikuja wanaanza kunicheka ati ungeanzisha tu biashara badala ya kwenda shuleni. Na mimi nikasema hata biashara ninaweza fanya, lakini kuna wale wenye wanafanyaga biashara na pia wanaenda loss, hiyo biashara inaanguka. Sasa wacha tu mimi niendelee na masomo.
Licha ya hayo, Lea alipiga moyo konde na kuendelea na mpango wake, na uwepo wake katika shule hii ya upili ya St. Anne's Mukwa umekuwa kama baraka kwa wanafunzi wenzake, haswa wasichana.
Kuhusu mambo ya maboyfriend ameweza kutupa mawaidha.
Anaporejea nyumbani, bidii yake kujikasa kisabuni katika masomo yake, licha ya kejeli na changamoto za wanakijiji, imezua msisimko haswa kati ya akina mama wenzake.
Hata wasichana wenye wameolewa wako na watoto lakini walisoma wakafikia njiani, na waomba wakuje warudi shuleni.
Waume zetu wakaweze kuweka huru ili nasi tuendelee katika masomo.
Na wakati anapojitayarisha kukabili mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka huu, ndoto yake maishani ni ipi?
Niende nisomee social worker kwa sababu ndio yenye niliona tu labda iko karibu na vile ninaweza. Lakini ikiwa nitapata wafadhili wa kunisaidia, ninaomba kuwa daktari.
Kwetu sisi tunamtakia heri na fanaka. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Soko la hisa.
Naam, karibu kwenye meza ya KTN Leo michezo, mtazamaji. Mkufunzi wa timu ya taifa ya soka Bobby Williamson amekiri kikosi chake kilizembea kazini hapo jana usiku, ndiposa Harambee Stars ikapoteza mechi yake ya kirafiki dhidi ya Morocco. Kenya ilipoteza kwa mabao 3 bila jibu. Kikosi hicho kinatarajiwa nyumbani kesho mwendo wa alasiri. Victor Ogale na maelezo zaidi kutoka Marrakech.
Siku chache zilizopita timu ya Morocco ililaza Mauritania kwa mabao 5-0, na bila shaka waliingia kwenye mechi hii dhidi ya Kenya na wengi wa busara. Mechi hiyo haikuanza kwa kasi, lakini baada ya dakika 20 ngome ya Kenya ikiongozwa na David Owino, Jackson Sale na Edwin Wafula walikuwa na kibarua kigumu. Kinyume na timu ya Morocco, safu ya ushambulizi ya timu na Harambee Stars haikuwakosesha Morocco usingizi, kwani kwa wakati mmoja mlinda lango wa timu ya Morocco Yassine Bounou alionekana akiwa ametoka kwenye lango na kutembea hadi katikati ya uwanja.
Kenya ilipata nafasi mbili za wazi pekee, ya kwanza ikiwa ya Ayub Timbe katika kipindi cha kwanza, huku ya pili ikiwa ya Enoch Agwanda katika dakika ya 92. Ngome ya Kenya ilistahimili mashambulizi ya Morocco kwa dakika 77, na hapo baadaye mchezaji wa timu ya Aalesunds FC ya nchini Norway El Mehdi alifunga bao la kwanza. Baada ya dakika 8 mchezaji wa timu ya Lokomotiv Moscow Mbark Boussoufa alifunga kupitia mkwaju wa penalti baada ya kuchezewa visivyo na mchezaji wa timu ya Tusker Abud Omar. Bao la tatu la Morocco lilitiwa kimiani na mchezaji wa timu ya Raja Casablanca Yaju Mosine. Baada ya mechi hiyo, kocha wa timu ya Harambee Stars Bobby Williamson alidokeza kuwa ameridhishwa na matokeo ya Kenya, huku akiongeza kuwa baadhi ya wachezaji wanahitajika kushiriki katika mechi nyingi za kirafiki ili kuinua mchezo wao.
The fullbacks had a hard job tonight with guys coming in overlap, and I gave him a first look at Timbe, but I never really seen him offensively. He was too busy defending.
We have a young team, we don't have experience. You see, it's very hard to concentrate 90 minutes. So we just have to work on also concentration.
Simple mistakes, things that you cannot do from at this level, things that you do, if you do at this level, then you get punished. But it's a new team, so I hope the guys have learned.
Timu hiyo itaondoka nchini Morocco leo jioni na kuwasili Kenya kesho alasiri. Kulazwa kwa mabao 3-0 na timu ya Morocco bila shaka ni pigo kubwa kwa baadhi ya mashabiki wa timu ya Harambee Stars, lakini kwa mujibu wa wachezaji wa timu hiyo wamejifunza mengi kutokana na matokeo hayo. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Marrakesh, Morocco.
Na mtazamaji, katika siku ambayo bunge na serikali wamelaumiwa kwa kukiuka maagizo ya mahakama, basi hatuna la ziada. Asante sana kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za KTN leo. Naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.